Ndugu zangu wa Luwiko, ninayo furaha kubwa kuongea na nyie. Mara ya mwisho niliongea na nyie mwaka 2020. Tumefika Luwiko, tuna maneno machache ya kuambia. Mustakabali wa maisha yetu tunayo sisi wenyewe. Kwa hiyo tuna maamuzi ya kusuka na tuna maamuzi ya kunyoa. Chama cha Mapinduzi kimetawala nchi hii kwa muda wa miaka 60 ya uhuru, wako madarakani, lakini ukiuliza maisha ya Watanzania ni yale yale. Kwa bahati mbaya sana sana, Watanzania wenyewe mumelala usingizi. Tuunganishe nguvu, tuamue kufanya reformation. Taifa hili ni letu sote, na tumekuja kwenu Chama cha Mapinduzi. Tusikilizeni vizuri, nyie ni ndugu zetu, nyie ni baba zetu, nyie ni kaka zetu. Tuunganishe kura, tuunganishe nguvu, twendeni tukaitoe CCM madarakani, na tunaenda kuitoa kuanzia huku chini kwa wenye viti wa serikali za mitaa. Peni lizaa Chadema. Niombe wale wote wagombea wanaogombea mitaa yote na Manditi, Luwiko shuleni, sijui Luwiko kanisani, wote waje hapa, wote wote wote, njooni hapa. Sikilizeni, wanaogombea Lisaboni sijui wapi, wote hapa hapa hapa, njooni hapa. Nyie kesho kutwa mnaenda kupewa ridhaa na hamjamaliza kampeni. Kesho ni siku ya kumaliza kampeni. Mkitawanyika hapa ni mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba, nendeni mkaombe kula kwa bidii zote, na niwahakikishie mtaenda kuchaguliwa. Lakini mkichaguliwa, mkishakuwa viongozi, acheni kwenda kulipa kisasi kwa watu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi chama chetu sio cha kisasi. Kawahudumieni wananchi wote wa Chama cha Mapinduzi, mkawahudumie wa Chadema, mkawahudumie wa ACT, mkawahudumie na wa vyama vingine vyote, hata vile walivyovitengeneza CCM na wenyewe mkawahudumie, kwa sababu haki huinua taifa. Jambo la mwisho, kama sio kwa muhimu wake, mkipewa mihuri mkaitumie mihuri kama mkaifanye kama pesa ya sadaka inayotolewa kanisani au msikitini. Kawagongeeni mihuri watu bure. Sio mtu amekuja na fomu ya kausha damu, wewe unataka kumkausha damu mara 10 tena. Kwa hiyo tunawaomba ridhaa hii ambayo chama na serikali imewapa, kesho kutwa tutaenda kufanya upembuzi kwenye huu uchaguzi. Nendeni mkatende haki, msimuonee mtu yeyote, na msitende kwa husuda na kwa chuki. Watendeeni haki wa Tanzania wote. Imani yangu inaniambia kwa hizi sura ninavyoziona mtashinda, na baada ya ushindi nendeni mkafanye reformation. Tumikieni chama chenu, tumikieni nchi yenu, simamieni miongozo yenu, simamieni serikali, mkafanye mambo makubwa na Mungu atawabariki sana. Jambo la mwisho, kama sio kwa ulazima, tunawaomba wote wa vyama vyote, narudia, CCM tuungeni mkono kwenye mabadiliko haya, kwa sababu kama ni kupigika, wote tumepigika, hakuna aliye salama. Watoto wetu wengine wamemaliza vyuo vikuu, wanatembea na bahasha za kaki humu barabarani, hawana ajira. Leo kupata ajira imekuwa connection. Kama huna connection, ajira. Vijana wasomi wamejiajiri kwenye bodaboda. Nitoe wito kwa mama ntilie, bodaboda.
Wakulima, kila mtu katika sekta yake. Umefika wakati wa kutuunga mkono na kuunganisha nguvu kwa jitihada kubwa. Twendeni tukafanye mabadiliko ya nchi yetu. Sisi Chadema tumefanya wito wetu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia na kuja kuwaambia. Tumenawa mikono, kazi imebaki kwenu. Tunaomba mkaamue na muipumzishe CCM. CCM iwe chama cha upinzani kwa muda.